Uliza gari gani? Uliza gari gani?
Wewe Nani? Yule Jaluo yuko wapi?
Wewe sio kuniacha na mwanamke.
Jaluo yuko wapi? Jaluo yuko wapi?
E bana, hapa ni stesheni na yanahesabika masaa kuisubiri ngao ya jamii ambayo itachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira saa 1 kamili za jioni. Ukiachilia mbali mchezo huu ambao wengi wana hamu na shauku kubwa ya kupimana uzani, kuna mchezo wa Azam Football Club dhidi ya Coastal Union. Wagosi wa Ndiba, wagosi wa Kaya, Mbweha wa Pwani ya Kaskazini wamesafiri kutoka Tanga mpaka kutafuta kisiwa cha Marashi ya Karafuu Zanzibar. Saa 10 kamili za jioni wao pia watakuwa na mbilinge mbilinge mbungi itakayochezwa kumtafuta yule atakayekwenda hatua ya fainali ambaye atamsubiri yule atakayepita majira ya saa 1, saa 3 na dakika 45 tutakuwa tumejua nani hasa atakuwa na tiketi ya kwenda fainali, aidha atetee kombe lake alilonalo ama arejeshe ufalme ambao aliupoteza pale Mkwakwani Tanga. Nipo na mzee Masatu hapa stesheni kuzungumza naye. Pressure imekaa vipi hapa? Utapata kuyasikia mengi, uwe nasi sako kwa bako upate kusikia mengi mazuri kutoka hapa stesheni. Mzee Masatu, hali gani?
Naam, namshukuru Mwenyezi Mungu katujalia afya njema, tupo kwenye maeneo yetu ya kujidai kama kawaida.
E bana, tukiangalia majira sasa hivi inasomeka kama masaa 24 yamebaki, 24 25 hivi kuitafuta siku ya kesho saa 1 kamili za jioni. Kwako imekaa vipi na pressure yote?
Jafet, mechi hii wana Simba tunaitaka kama kifo.
Hii mechi
Hii mechi tunaitaka wana Simba kama kifo na tuna hamu nayo sana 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 sana. Tunataka kuwaonyesha kwamba mpira unachezwa na watoto wadogo. Yaliyotokea ndani ya Ujerumani, ndani ya Spain ndio yanayotokea kesho, yanajirudia kesho.
yanajirudia hapa
Mechi iko Ijumaa, mechi iko tarehe 9. Wala tuna shida. Sisi tunawataka sana sana, hakuna mechi wana Simba tunaitaka kama ya kesho.
Kesho tarehe 8, tarehe 9 kutakuwa kuna mechi gani?
Inawezekana tukapishana katika kuangalia siku zinavyotembea, lakini najua mimi mechi iko Ijumaa, iko tarehe 9.
Ipo tarehe 9.
Iko tarehe 9.
Unaikwepa tarehe 8 kwa nini? Au ndo mambo ya unajimu?
Kwa sababu hii tunaimalizia kabla ya game yenyewe kuanza.
Okay.
Naelewa? Ikifika magharibi issue imeshaisha, tunaanza kusoma tarehe zingine ni mpya, si ndio?
Siku imepinduka na soma siku nyingine. Okay.
Sisi mechi tunaitaka sana na tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi tulikuwa tumedhamiria kutengeneza timu yenye ushindani na yenye kuleta mafanikio. Waje kesho.
Ilipinduka magharibi kakutana na bao 5 ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 5 ikasomeka 6. Magharibi iliyofuata tena ikapinduka na penyewe mambo yakawa tofauti. Kwa nini magharibi hii uione ni ya tofauti kwa Simba kupata matokeo na si Young Africans?
Ya, ndio, kwa sababu ile iliyopita ya goli 2, ya goli 5 ilikuwa mikononi mwa watu, ilikuwa na mfumo, walikuwa wanajipangia watu matokeo.
Kuna sisi
Kwa hiyo sisi ile supermarket haipo. Na wachezaji wa mpira, na viongozi wa mpira, na wanachama wa mpira, na mashabiki wa mpira, na wapenzi wa mpira Tanzania na Afrika duniani kwa ujumla, na waita kesho njoni kwa Mkapa.
Benjamin William Mkapa.
Supermarket hamna. Na watu wacheza mpira watoto wadogo wadogo miaka 22, 23, 24.
Wanazungumzwa wakina Deborah Fernandez, wakina Mukwala, Steven Desse, lakini sasa hivi anazungumzwa huyu Fred Michael Koblani kuwa anatakiwa apishe kabla ili dirisha kufungwa, Mukwala apate mtu pale, mashine ya kazi. Wewe Fred Michael Koblani unamzungumziaje? Unamuona vipi kwenye mchezo wa kesho?
Pressure wa Tanzania tunaijua. Kila mtu anajua kuchukua nafasi ambayo sio ya kwake. Leo nafasi ya Fred ni nafasi ya mwalimu. Taaluma yote pale ni ya David katika Simba Sports Club. Atakwambia nje kwamba yeye akupishe, Fred anakaa naye kambini, anakaa naye mazoezini. Hii habari ya chanayo ya barabara inatengenezwa na watu. Hii yote ni kutafuta sehemu ya kujificha wapi, lakini Fred naomba aanze.
Wewe unachohitaji aanze.
Brother kawafunga Yanga goli gumu sana. Yaani msimu mzima goli zote za Yanga zilizofungwa kuna goli gumu kama iliyofungwa na Fred.
Kwamba alichagua possible angle.
Muulizeni Baka ndio atawaambieni kwamba ile goli ilikuwa na ugumu kiasi gani pamoja na Diarra. Waulize kwanza wewe. Brother, hakuna striker katika Afrika Mashariki na Kati kama Fred, hamna.
Afrika Mashariki na Kati.
Ukizungumzia namba 9, hakuna. Nitajie mmoja namba 9 anaweza kuwa na goli 20 kwa katika msimu mmoja.
Kwa haraka haraka nitachelea kusema
Hakuna, yuko peke yake. Wewe unasemaje Fred hafai? Basi acheni kutengenezea maneno, acheni kesho, njoni kesho Benjamin Mkapa. Njoni kesho.
mali itakuwepo.
Vijana kwanza leo hawafanyi mazoezi, cha kwanza.
Wanafanya nini?
Leo wako simple, wanaogelea tu, wanapiga piga, wanapiga piga story tu, wanalegeza misuli kutoka bisi ilikuwa imekaa.
Mzee Masatu. Kauli hizi.
Juzi wamecheza kujilazimisha, misuli imekaza kutoka mazoezi magumu. Sasa mwili imepoa. Njoni kesho.
Lakini tulizungumza hapa ukadai kuwa kile kiwango ambacho unakijua cha wale wachezaji bado hujakiona. Vipi hiyo tarehe 8 utakiona au ndo kitatoweka kabisa?
Ndio kitakuwepo tarehe 8 kwa sababu sasa wameshapumzika. Mwili imeshaachia, wamerelax.
Wamerelax.
Ile mechi ilikuwa ngumu kwa sababu ndio kwambia ilicheza chini ya kiwango. Kwa sababu gani? Mazoezi magumu. Ukishafanya mazoezi magumu unahitaji muda wa kupumzika kidogo, mwili ulegee kidogo.
Yule Miguel Gamondi anasifika kwa namna anavyoweza kuwabadilisha badilisha wachezaji kwenye maeneo tofauti. Unatarajia nini hiyo tarehe 8 sasa kutoka kwa Miguel Gamondi ambaye unadhani mwalimu Fadlu Davids amepata muda mzuri wa kumsoma katika mchezo aliocheza kwenye game approach ya siku yenyewe ya tarehe 8
Mwalimu wa Simba ni mkubwa sana, hawezi kukaa kujadili uwezo wa Gamondi hata kidogo. Hawezi. Gamondi ni mdogo sana kwa David, kwa taaluma. Kwa Fadlu Davids ana taaluma kubwa kuliko Gamondi.
kuliko Miguel Gamondi? Kwa profile ya Fadlu ni kubwa kuliko
Kwa sababu gani? Hata hakuhangaika sana mechi ya juzi kuangalia, yeye alienda kulala zake. Hawezi kuhangaika na kichwa kile kibovu. Yaani hawezi kuhangaika. Brother, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema mpaka kesho jioni ifike, sisi twende Benjamin Mkapa. Alafu utakuja kurudi Jumaa ngapi? Ijumaa.
Ijumaa.
Si ndio? Ijumaa asubuhi niulize.
Kwa nini tusianze Ijumaa baada ya mechi kumalizika? Alhamisi baada ya mechi kumalizika.
Haina shida. Ijumaa tena hiyo, ishaingia usiku. Ijumaa tu alfajiri tunahitimisha, lakini tutafutane baada ya mpira kumalizika au kabla ya mpira kuanza tutafutane Jafet.
Mi huwa nasikia hapa stesheni atakayepigwa huwa anapotea ghafla, maana bao 5 zile nasikia wana Simba mkuonekana hapa stesheni.
Kuna mtu analaki mtu wa Yanga?
Ipo.
Unasema kweli Juma? Tumpe huyu.
Tumpe.
Tumpe.
Unayo sasa.
Katisha natoa hela.
Sawa.
Katisha natoa hela mimi.
Sawa.
Ngoja.
Haitarudi hiyo pesa.
Hii mia haijatimia, nitaitoa hii shilingi ngapi?
Hiyo
1 2 3 4 5.
2, 3, 4, 5.
Naongeza 50,000. Na nitatoa kwenye nani?
Sawa. Anatoa 100,000 mzee Masatu.
Kuna siku narudia tena, huyo nakumbuka faza. Kuna siku alitoa hela akanifuata nje, bwana Juma nisamee hela watoto wa kula hiyo. Mimi ilikuwa mwemko tu na macho ya watu. Sijui umeelewa, nikamrudishia huyu huyu.
Kwa zima Juma.
Faza na unaniazima, niazime. Azima, niazime nakurudishia.
Kwa hiyo kumbe, ngoja Juma, twende taratibu.
Faza unakumbuka lakini
Sio mara ya kwanza kuweka pesa.
tuliweka dau kama hivi. Sio mara kwanza. Tena ile ilikuwa dola faza eh? Kanifuata pembeni, bwana Juma, mwemko ule na macho ya watu tu, hela kula hiyo. Hii si msamei.
Mimi nakwambia mimi hii pesa nitampa yule ambaye atakuwa amekwenda vile ambavyo matokeo yatakuwa.
Tupo live, tupo live. Utatafuta ubaya, utatafuta ubaya. Huyu asha kunipola hela vile vile naye. Bora huyu alinipola lakini huyu aliniomba samani. Sasa hii mimi sisamei.
Jamani, mia hii, mia hii.
Hii 100,000.
Upo live faza, usija upo live.
Huyu mia nampa huyu mwandishi hesabu za kwako.
Hii 100,000. E bana, nishikie hiki kipaza hapa ili niweze kuhesabu.
Yeah.
Ya kwanza, ya pili, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10.
Hii ni 100,000. Hii 100,000 hii ni ya Juma. Kaiweka, naomba nikusaidie kipaza. 100,000 hii ni ya Juma ambayo kaiweka. Yeye anaamini kikosi chake cha Young Africans kwenye game ya kesho ndo kitafanya vizuri kuitafuta hatua ya fainali. Hii 100,000 mtazamaji, kama unavyoishuhudia hizi elfu kumi kumi kumi. Mzee Masatu anatoa fedha yake hapo. Hii pesa ya Kitanzania, fedha halali inayotumiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni 100,000.
Huyu anataka kuoa kia. Na weekend inakaribia hiyo.
Namsubiri Mzee Masatu yeye aje kutuambia kwa nini anaweka pesa na ana matumaini yapi.
Yaani wewe Yanga ile unaweka hela.
Ni kweli Simba watatetea taji hilo ambalo walilitwaa mbele ya Young Africans msimu jana 23-24.
Haki ya Mungu.
Mzee Masatu anatoa fedha.
Sasa mimi naahidi kitu kingine.
Ehe.
Si nimeweka hiyo 100,000. Kama akichukua 100,000 akinifunga namuongeza tena mimi 50,000 kwa kikosi changu cha Yanga.
Inakuwa 100,000.
Na hiyo 50 itakuwa nampa mimi kama yaani kama kumnani.
Pongezi.
Yes.
Yaani kwamba wewe Simba umeikubali.
Nimekubali Simba. Kama atamfunga hiyo kesho. Wewe utakuwa mzima kweli waki?
100,000 Aisha.
Nakwambia hiyo kama akichukua naongeza tena 150 nitampa kwamba hii bwana.
Huu mshahara wa mtu ujue. Mbona Mzee Masatu afiki? Mzee Masatu.
Wewe unaweza kuua watoto njaa.
Mzee Masatu.
Mwache.
Ehe, hii 100,000, hii 100,000 ya kwake, hii 100,000 ya Mzee Masatu.
Hesabu hii.
Sasa Mzee Masatu nisaidie kushika kipaza.
Wewe Masatu mzima kweli wewe?
Nisaidie kushika kipaza.
Mimi nasema hivi, nisikilize.
Naomba nihesabu hii pesa ya Mzee Masatu.
Hii hakiki kwanza.
Hesabu.
Hii 1, 2, 3, 4. Naomba nirudie. Hii shika hapa.
Rudia Jafeti hela hizo.
Ehe. Haya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Arudie maneno yake, amesema nini?
Naam.
Nasema hivi,
Hii jumla 200,000.
Ngoja mwache aseme.
Jafet anasema hivi,
Naam.
Anaweza kusema draw.
Yanga anakufa.
Anakufaje? Au kivyovyote?
Yanga
Yaani kwa namna yote Simba anachukua ngao ya jamii.
Sawa, Yanga kama akifa tunamkabidhi 200,000.
200,000 hapa.
Na mimi natoa dini, kuna kitu nimemwambia Jafet sijakwambia.
Ameongeza dau.
Kama ukinifunga mimi sio 200,000 unachukua na kuongeza tena 50,000. Tuko live.
Iweke moja kwa moja.
Tuko siwezi kuweka live, acha tamaa sasa. Acha tamaa.
Itakuwa asante. Basi bana Jafet, kaa na hela.
Itakuwa 250,000.
Hii ni 100,000.
Kaa na hela, kaa na hela.
Sawa. Mimi Ijumaa
Tutakutana Ijumaa.
Hiyo 200,000 Jafet.
Tutakutana Ijumaa.
hii 200,000. Ina maana 100,000 ya Juma, 100,000 ya MZEE Masatu wameiweka. Hii ni 200,000, mtazamaji wa Wispoti TV. Tupo hapa stesheni hii leo.
Angalizo lingine naomba nitoe live.
Hii ni siku moja kabla ya mchezo. Hizi ni 200,000 zimewekwa hapa.
Nini? Awe na kuuma nini? Tumeweka hela, wewe sio kunipola hela.
Dau la MZEE Masatu pamoja na Juma 200,000.
Wewe nakuuma nini?
Mimi naomba niweke mfukoni hii pesa.
Eka Jafet.
Weka,
Hii pesa naiweka mfukoni.
chukua hiyo hela.
MZEE Masatu, naomba nikamate kipaza.
Naam.
Naomba nikamate kipaza ili nikuulize swali. Nguvu ya kuweka pesa kwenye timu yako ikiwa ina mchezo mkubwa wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Young Africans, umeipata wapi MZEE Masatu?
Swali zuri sana.
Mimi ni mwanamchezo na ninaamini mpira ni watoto wadogo wanacheza. Nina ushahidi. Spain juzi imechukua Euro ndani ya Spain na watoto wadogo. Nimeona tarehe 3 Simba ilivyocheza mpira, nikitafuta wachezaji 17, 11 na ukaa kwenye benchi, Simba afungwi na mtu yoyote.
Ina ona piga makofi.
Simba afungwi na mtu yoyote.
Simba afungwi na mtu yoyote. Blaza golikipa kacheza dakika 45, hajadaka mpira mkononi, anachia kifuani, anarudisha kwa miguu.
Huyo Musa Kamara
Hajadaka mguu mpaka anamwambia bwana njoo kae kusubiri tarehe 8. Kwani mimi siweke laki? Sina hela hata milioni leo ningempa.
100,000. Kikosi cha Simba Sports versus Young Africans.
Vijana kama kweli wanaweza kufunga vile hela, sawa. Hii mechi Yanga hawezi kurudi dakika 45. Hivi mtale leo kumkaba kasi ile, nani wa kupita kwa jia ni kwa kasi ile? Mimi nina uhakika nilichokifanya, na uhakika Simba imekamilika, Simba tuko sawa sawa, njoni Benjamin Mkapa.
Kuna watu wameshaanza kubeza na kuna watu wameshaanza kupanga kikosi cha Young Africans. Nilimsikia Baba Levo jana akipanga kikosi chake ambacho anatamani
Sema analalamika.
Young Africans,
Bali timu gani?
Baba Levo alikuwa analalamika.
Yanga, Baba Levo Yanga. Alalamiki, twende taratibu, nitakupa kipaza ujibu. Nitakupa kipaza ujibu. Kataja wachezaji ambao ana shauku ya kuona wanacheza. Kaanza na golini mlinda mlango Djigui Diarra, amekuja na Yao Kouassi Attohoula, huku akawa hana mashaka acheze Boka, acheze Kibabage kwa fresh. Dickson acheze pale azime na Baka Nondo Mwamnyeto, huku akicheza Khalid Aucho, Maxi Nzengeli, Chama hajakosekana kwenye first 11 yake.
Daktari huyu.
Stefani Azizi awepo. Hiyo unatazamaje? Unaitazamaje hapo tu kabla hatujamalizia hapo mbele tumweke Mpumelelo, tumweke Jean Othos Baleke. Wewe unaonaje hicho kikosi kwa haraka haraka?
Mimi bahati nzuri katika mpira kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Mimi siwezi kuzungumzia timu ya wale wazee. Mimi nazungumzia upande wangu wa timu yangu vijana. Elewa? Acha kupambazuke, masaa yafike, yaongee, tuenjoy, tufurahie.
Kwani wanalea wazee?
Wanaelezea ndio. Wewe kasi ya nani ya Mzambia yule nani kumkaba Yanga?
Mzambia gani?
Mtale jinsi anavyotembea kama umeme, nani kumkaba?
Max kama Mutale anafanya
Waweke mashine na mimi nachoweza kuambia. Lazima wazungumze na Azam, lazima wazungumze na TFF. Mashine ile hawezi kuifunga.
Kwamba VAR wasiwe.
Hawezi kuifunga, hawezi kuifunga kesho. Haifungi.
Hauoni ndio utakuwa mchezo mzuri kuanza nayo kama sehemu ya majaribio?
Ninaharibu nani?
Hauoni ni mchezo mzuri kwa waamuzi pia kuwapa nafasi ya kutafsiri vizuri?
Blaze. Mimi niseme tu ili tulishalizungumza na lilishaisha, na nina imani Simba anatetea ngao yake, anairejesha ofisini kwake kama kawaida. Mimi sina mashaka. Watoto wadogo wadogo nina imani nao.
Jamani watazamaji, naomba mnilinde na wasikilizaji walioko hapa stesheni. Hii fedha imewekwa hadharani, hii fedha imewekwa mbele ya umati wa watu, si walioko hapa stesheni bali wale watakaotutazama. Hii fedha nitaomba Ijumaa nije niikabidhi mbele ya umati wa watu wa hapa stesheni kwa ushahidi wa wale ambao watatazama kile ambacho kimefanyika hapa na kile kitakachofuata siku ya Ijumaa inshallah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Juma, Juma, Juma.
Yes. Yes. Mara tatu unaniita hiyo.
MZEE Masatu anakiamini kikosi chake.
Alafu sio mzee kwanza.
Anaamini mwalimu Fadlu Davids amekinoa vizuri, anaamini kwa vijana. Wewe kipi ambacho unakiamini kwa Young Africans ambayo imefanyiwa baadhi ya marekebisho, lakini kikosi chake kwa asilimia kubwa kikiwa ni kile ambacho kilikutana na Simba Sports mara kadhaa, si mara moja, si mara mbili, na hata ile ya tatu ambayo ilikuwa ni ngao ya jamii pale Mkwakwani Tanga?
Nashukuru kwanza kunipa nafasi hiyo, lakini kabla sijaongea kuna vitu tuliongea kati ya anatoa hela. Masatu unakumbuka tuliweka dau, nikakushinda ukaja ukaniomba samani nikakurudishia hela. This time usiongee kwa sababu uko live.
Sijawahi kufanya. Sijawahi kufanya Juma.
Ngoja.
No, sijawahi kufanya kwa wewe.
This time sikuonee huruma. This time sijawahi kuona.
Kwanza nasema hivi, Jafet, asikufuate mtu yoyote kuambia nipe hela.
Sasa Saidi. Si anakuja Ijumaa.
Asikufuate mtu yoyote.
Alishafanya.
Hii fedha nimeshasema
Jafari alishafanya.
Basi.
sitaitoa.
Tunaenda kwenye swali lako.
Huyu sijawahi kuzungumza naye, nimezungumza naye leo.
Nimempa angalizo. Nimempa angalizo media iwe live. Umeona bana, kama evidence. Nimempa hilo angalizo. Faza shahidi anajitetea. Shehe alichokifanya huyu leo amejisacrifice.
Sijawahi.
Mwache bwana.
Yaani amejitoa kimasomaso shehe. Yanga unapomwekea kitu mbele, shehe anakuwa na masiara.
Hata iwe karatasi.
Sijui umenielewa eh?
Kikombe tu kachukua.
Tumechukua kombe la Toyota, yani angalia wachezaji walivyomwagika. Wana mchezaji wanasema SGR, nimwambia kuna train inaitwa bullet train. Imefananishwa na risasi, unaijua? Iko nchi tatu duniani. Hata Marekani hawana.
Yanga ni nani mwenye speed namna hiyo?
Max Nzengeli peke yake hawezi kumfananisha na Mutale.
Mzee yule
Max unamfananisha na nani? Na nani?
kuchomekea kama
Yaani nimemtaja huyo peke yake, sijakwambia Boka, mtu anempanda anashuka. Yaani hawa hiyo kasi yao inaenda kuonyeshwa kesho. Na umri wao kwa wachezaji wao vile vibabu, vile vya ndunje vile, wanasema na miaka 24. Kesho tunasema hawa wana miaka 28, sio tena.
Mi kwako Juma naomba niulize swali kabla sijaenda kwa Chembela. Mi kwako naomba niulize swali. Ulipata nafasi ya kuiangalia Simba ikicheza na APR?
Vibaya mno. Nimeangalia individually, nimeangalia skills, yani kuna makosa mengi sana bado sana. Kwa sababu hata yule kocha wao anaitafuta CV hapa ndiye hapa. Namwambia hawezi kupata CV hapa. Kama katoka kule ni second coach, atafukuzwa hivyo hivyo kama tulivyowafukuzisha makocha wale wengine. Hawezi kupatia CV hapa. Shehe nimeangalia backline yao ukiachilia Mkude pamoja na nani na naamini Kapombe pamoja na nani na Zimbwe.
Mkuje tena.
Umeona bwana, nimwangalia hapa Shehe bado. Muunganiko bado kabisa. Hata ukiangalia ina magoli aliyofunga ya set pieces pamoja na nani bado.
Turudi kwako, mchezo uliocheza na Red Arrows hapo Benjamin Mkapa. Ulitazama vipi mwalimu namna ambavyo alichezesha wachezaji, na ulipata tafsiri nzuri ya kusema hii ni Young Africans ya msimu unaofuata ambayo wanayanga mnahitaji?
Yes. Gamondi bado anazidisha kwamba yeye ni kocha zaidi ya Nabi. Kwa sababu aina ya skills ambayo anaitumia mpaka leo watu bado hawamuelewi. Lakini inamaanisha kwa maana ya professional yake jinsi anavyoitumia. Umenielewa bwana? Angalia wachezaji anaowapanga first half, second half jinsi anavyofanya. Tofauti na wewe unavyo translate mchezo. Sijui umenielewa? Angalia leo hii mtu kama Andambwile kashaingia kwenye mfumo. Umeona bwana? Abuya tayari. Yaani tayari batari yote imefanyaje? Imetimia. Sasa huyu anakuja kuweka hela kwenye squad kama hiyo, mimi namsikitikia sana shehe wangu. Umenielewa bwana? Ukija kwenye game ambayo tumecheza nayo imekuletea maana halisi ya mwalimu jinsi alichokifanya. First half the way watu tumecheza nao na ile goli lao tufunga, aina ya mchezaji aliyeshinda ile goli ukiangalia ni Haiti iko kama mimi. Umeona bwana, imepigwa na nini akascore. Mwalimu akatutuliza wachezaji, umeona bwana, akaonyesha sasa ufundi wake second half. Ikaonekana mkubwa mkubwa. Shehe ile game mchezo wa juzi kama tulivyocheza na hawa ya Ngao ya Jamii. Mipira mingi tumegonga mwamba, tumekosesha nini na nini, lakini mwisho wa siku tumenani. Hawa tumewakosa nyingi sana katika Ngao ya Jamii iliyopita ile. Umeona bwana, lakini mwisho wa siku wamependa sisi wazuri, wakapata ndere. Umeona bwana. Kwa hiyo maana halisi na tafsiri ya ile game ambayo tumecheza juzi, Gamondi kudhihirisha ni kocha bora zaidi.
Mzee Masatu, pengine haukuwepo ila tulipata wasaa kuzungumza na Mzee Chembela kwa siku moja au mbili iliyopita, na alikiri kuwa Simba Sports imeanza kuonyesha hali ya ikiwa haina mpira basi itatafuta mpira, haihitaji kukaa bila kuwa na mpira. Tafsiri yake ni kuwa ameyaona mabadiliko ndani ya kikosi cha Simba Sports. Vipi wanashindwa kukubali kuwa Simba hii ina uwezo wa kubakisha kile ambacho ilikivuna Mkwakwani Tanga?
Yanga wako mfumo wa shetani. Shetani siku zote akiona kundi la watu ajifanye shujaa, lakini jua likiwaka ikaa kwenye mti anaanza kutafakari habari za Mungu na kueleza sifa za Mungu zilivyo, kwamba akinikamata atanitia kwenye moto akiwa peke yake. Lakini kija kwa watu wanapiga kelele. Chembea na akili timamu na yote mwenye akili timamu, Simba wanaijua sasa hivi ikoje.
Simba sasa hivi wanaijua ikoje.
Iko vipi?
Simba tuko sawa. Brother, kuna mtu mmoja anaitwa TX Kijiri namba 2 brother. Anakaa juu anakaa chini.
Yule kumbe anamuita TX.
Kuna noma namba 3. Yaani kesho wanaocheza wa Tanzania ni wawili tu. Anasema Kijiri labda na Rastaman au SOS Kibu hayumo SOS. Wale wabaki wote ma TX wote.
Mimi nikajua Kibu ataingia kama
Tena hiyo ni hisani ya Mungu itakayomtokea. Lakini kesho Watanzania wanacheza wawili tu brother.
Kijiri umpange dabi kweli?
Kwa nini usiweke hela? Sina yule ningempa hata milioni.
Shida kunifuata nyuma.
Sasa MZEE Masatu pale golini umemzungumza Musa Kamara. Lakini mechi iliyopita ile ya bao 5 alikuwepo Aishi Salim Manula. Mmemtenga wana Simba
Swala Aishi Manula halina shida. Aishi Manula ni mchezaji wa klabu ya Simba, yeye mwenyewe halalamiki, na daktari wa klabu ya Simba atakapojiridhisha amepona, basi tutampeleka Simba B, aende akajinoe kiwango chake kipande, hajacheza muda mrefu, tutamrejesha kwenye kikosi.
kwamba
Yule ni mchezaji wetu, sisi hatuna shida naye Aishi Manula.
kiwango kimeshuka cha Aishi,
Hajacheza muda mrefu. Aishi Manula hajacheza tangu tumefunga goli 5, hajarudi uwanjani.
lakini sio majeruhi
Sisi yaliyosababisha kukaa nje ni majeruhi aliyoumia. Kwa hiyo daktari wa klabu ya Simba akithibitisha kapona, tutamleta kwenye timu, na timu walimu watampeleka timu B kwa ajili ya kwenda kupandisha kiwango chake, alafu tutamrejesha. Ni mchezaji wetu. Wewe Simba imemkataa.
haijamkataa.
Basi mnahoji nini wakati ni mwajiriwa Aishi?
Tunahoji kwa sababu hatumuoni kazini.
Bado mgonjwa.
Mbona Kibu mlimtafuta?
Akiwa alikuwa mgonjwa.
Alikuwa yuko sawa,
Kibu ni mzima, yeye katoroka kazini, kapigiwa simu karudi kazini kwake. Lakini huyu ni mgonjwa.
hakukuwa na taarifa ya Aishi kupata majeraha. Sasa tunachelea wakati meneja anasema mchezaji yuko vizuri.
Yeye mliacheni kulipotosha. Aishi Manula alikaa nje kwa sababu gani?
Injury aliipata mchezo upi?
Sawa. Anakuja kwenye namba 5 sasa, sikiliza, anakuja kwenye kucheza katika tunafunga goli 5 na Yanga.
Maana
Sasa alikuwa nje aliwe, alikuwa pona.
alikuwa injury.
Sasa nani kadhibitisha kama kapona?
Kwa nini acheze mechi hiyo? Kwa
Ndio maana tukagundua bado ni mgonjwa. Tumempa likizo ndefu apone. Aishi Manula ni mchezaji wa klabu ya Simba.
kufungwa bao 5 ndo mkajua kuwa bado hajapona.
Kwamba bado ni mgonjwa kwa sababu daktari wa klabu ya Simba hajathibitisha vipimo kwamba yule kama kapona. Basi swala malazi kuna madaktari ndio waliothibitisha, sio maneno ya barabarani sema tu Jafet wewe mzima. Hilo sio tatizo alipo. Aje klabu ya Simba tumpeleke kwa madaktari wetu wampime. Akibainika kapona, kwa kuwa hajacheza muda mrefu tumpeleka timu B. Akapandisha kiwango chake tumrejesha kwenye timu yetu.
Sawa, Simba ya vijana kwa haraka haraka, nitajie kuanzia safu ya ushambuliaji, njoo hapa katikati turudi mwisho.
Yeye hamna karatasi ya kuandika pale kwa sababu mchele kupeleka majina kwa bibi zenu.
Wewe taja nani, taja vikongwe hivyo.
Vikongwe.
Vijeba hivyo.
Kuna mtu ana miaka 23 Joshua
23 na
Mutale.
ataka kushoto. Kuna miaka 22 mwisho kabisa kushoto kule. Anakwenda kwa SOS. Nikirudi hapa kuna Steven Mukwala, nikirudi ninajia ni Ahoua. Nikirudi nyuma kidogo kuna yule anaitwa Agustin Okajafa.
Okay,
Anakaa nyuma anasapotiwa na mwanaume anapiga mita 80, mita 200 hapo, yaani ukimwambia Mbagala mimi nipo inafika.
Kupiga stesheni.
Ferdinandos. Au tu peke yake bwana kunipiga Juma. Bwana kasirika.
Jafeti nasema kitu kimoja.
Tuendelee kwanza Juma. Maliza.
Umeniambia line up ya mbele hapo nimeacha. Hapo sijataja si Fred, sijamtaja, nimekupa line ya mbele ya wachezaji wanne tu. Sio elewa. Blaza, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema.
Sasa huyu wa mashuti ya hapa na Mbagala hujamtaja.
Nambari 6 huko Deborah Fernandez.
Deborah Fernandez.
Anasaidiwa hapo mbele, anapanda mtu mmoja anaitwa Sanda Olis. Yuko pale pale juu.
Sawa Juma, naona kama alikukwaza MZEE Masatu nini hasa?
Kwanza kuna kitu nilikuwa namkumbusha Almas Kasongo katika ile hukumu aloitoa ile, nafikiri na sisi inatuhusu.
Hukumu ipi tena Almas?
Na sisi wachambuzi au mashabiki wa mipira hii, kama huyu anaongopa anasema kiwanja mita 200, kiwanja kina mita ngapi? Mtu anapiga mita 200.
100. 100.
Sasa hii 200 anaipata wapi? Haya ndo mambo hatuyataki, ndo maana hata Almas ngoja ngoja kwanza, mita 200 anapiga nani?
Nasema mimi hapa aniulize mimi jibu. Niulize mimi sasa. Si niulize mimi mimi kwanza.
Namuuliza mwandishi kwanza, atakuja kwako.
Haya nitajibu.
Ah, sawa, hamna.
Message inapeleka kwa Kasongo. Alitoa ile kwa sababu ile message alikuwa anamwambia nani direct ya Ahmed Ally.
Comedian ya Mediari, umeelewa bana? Mimi nikamuongezea huyu pia ni muongo, ni msemaji muongo, anamaanisha vitu vya uongo. Sasa pia na hii itujie sisi tunaochambua chambua mipira. Kama alivyoongopa huyu mita 200 kaipata wapi?
Jafeti. Hivi ile goli la juzi lilipigwa mita ngapi?
Pale nje ya yadi la Deborah
Yuko nyuma ya 10, yuko nyuma ya katikati ya uwanja mita ngapi?
pale tukadirie inaweza ikawa 40.
Hiyo anafanya mazoezi viwanja viwili vya Bunju, anapiga mpira unafika mwisho viwanja viwili mita mia ngapi? Viwanja vya Simba vya mazoezi vimekaa hivi.
Viwili.
Hapa cha bandia, hapa nyasi asili.
Nyasi bandia, nyasi asili.
Anakaa mtu golini, anakaa hapa anaipiga inakwenda mita 200, au sio mita 200 hiyo?
Kwa inavuka kiwanja cha kwanza inaenda cha pili.
Na inakwenda kwa cha pili.
Jafeti na kuheshimu.
Twende Bunju kaangalie mazoezi ya Simba ndio yakofanyika.
Jafeti na kuheshimu. Umeona bana?
Kwa hiyo tuulize, ngoja Juma, ngoja.
Hivi mchezaji ngoja kitaalamu. Ngoja.
Huyu David Beckham ulimuona? Wewe David Beckham ulimuona katika maisha yako au mliona? Ulimuona kama Manchester United?
Mimi David Beckham
Alikuwa anafanya mazoezi ya aina gani? Wewe uliona?
ndo mita 200.
Hapa na Mbagala leo kwa magoli yanakuwa zinagonga mwamba zinarudi. Wewe Juma umri wako mdogo.
Eh bana, ndio maana
Mimi nauliza swali, mimi naomba niulize swali.
comedy sawa.
Ngoja twende Juma, twende taratibu. Mpira aliopiga Mudathir Yahya basi, kama kusingekuwa kuna zile nyavu, ungesogea mbele mita ngapi?
Ungesogea kwa kasi ile isingefika hata mita 10 kwa sababu ulikuwa na kasi sana ule mpira. Ukiangalia tapo ametani, umeenda magoti, umegonga mwamba ndo kasi imepungua kabisa. Kwa hiyo hata mita nyingi. Nimesema hii adhabu na sisi inatuhusu. Aweza kaita comedy kwenye uhalisia. Shehe, kinachoenda kuwakuta kesho Masatu usije kuniomba hela nje ya mic na kuotahadharisha. Sababu nakujua hiyo na umeshaongea nayo sana hapa comedy yako, usije ukaenda nakwambia kabisa. Na fadha shahidi.
Na ukiitoa ile 50 nakupa utalipa laki.
Umesemaje fadha?
Ukimpa pesa ile 50 utalipa laki.
Simrudishi. Tukiacha uhalisia.
Ameniomba nimpe 50.
Mtu yoyote mwenye akili timamu sasa hivi hawezi akaombea kukutana na Yanga.
Hapo kibwegebwege.
Mtu yoyote mwenye akili timamu. Hawa wanajikaza tu na sura zao, lakini mioyoni ukiangalia zinawadunda.
Atakuahidi.
Sawa, tunahesabu masaa, joto likiwa linapanda na kushuka. Mzee Masatu, niambie wewe saa ngapi utakuwepo uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mechi hiyo ya ngao ya jamii saa 1 kamili za jioni? Kesho ni siku ya majukumu. Saa ngapi hivi utakuwa?
Kesho kazi hamna, kesho siku ya kesho. Kesho kazi hamna.
8 8.
Njoo Minazini pale tulikuwa tunachezea changu na tasi, tunasubiria. Sisi kawaida ama eneo letu ni maeneo kujidai. Wewe njoo wewe pesa kidogo, wewe njoo tu mapema pale za kuja kuona. Brother, hakuna mtu ana akili nyingi zaidi kama Galibu.
Na bwana mpigeni makofi kidogo rafiki yangu. Na engineer umekosea.
Galibu kawahurumia na wale jezi ya Yanga.
Sema na engineer Hersi. Na
Kawahurumia, kawaletea maji na gawia yale maji sababu ya kutengenezwa zile jezi zinachomwa na kona jimwagia. Mwangalie mtu wa Yanga yote, kila akiwa na jezi ana chupa ya maji.
bwana iko kiwanda kina zaidi ya 600 wameajiriwa.
Unanielewa? Wanajimwagia mgongoni, wanababuka hao.
Yeye angeomba nafasi
Kiwanda kina watu zaidi ya 600 iko rafiki yangu.
Hao. Unafanyaje?
Heshimu.
Mjenge migani?
Kisarau ushafika iko kiwanda. Kina tena hao ni employee.
Afya atakuwa nani? Afya anategemea kulisha Dar es Salaam nzima.
Wako employee. Afya mtoto yale maji umeonja?
Ya nini maji gani? Maji ya chumvi yanapatikana kule. Mimi mwenyewe nakaa kule kule Kigamboni.
Maji ya chumvi ya kicheji.
Yana.
Ya ufanyishe kama vicheji.
Sio ndio ardhi moja ya cheji hiyo.
Jafeti, acha masiala.
Bane, maji yametengenezwa wanajimwagia mgongoni, jezi zinawachoma.
Nimefurahi amepongeza JSM.
Hakuna mtu wa Yanga anavaa jezi anakosa chupa ya maji mkononi.
Huyu ana comedy.
Wewe utafuta watu wote. Kila kitenge kinachoma.
Sawa. Hapa hitimisho lake litakuja, hapa hitimisho lake litakuja siku ya Ijumaa.
Nataka nihitimishe mimi.
Hii fedha si ya yule atakayechukua kombe. Hii fedha inaangalia atakayepita kwenye tarehe ya kesho, tarehe 8. Simba Sports Young Africans. Fedha iliyowekwa ni 200,000, fedha halali ya Kitanzania inayotumiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fedha hiyo mtazamaji ni hii 200,000, imetoka hapa stesheni na mashahidi wakiwepo, nami nitakuja kwa yule atakayekuwa amefanikiwa kupita kwenda hatua ya fainali. Atakayepita kwenda hatua ya fainali nitamkabidhi hizi fedha, si kwa mzee Masatu ama kwa Juma. Hapa stesheni naomba niseme ni tamati kwa siku hii ya leo. Pressure inazidi kupanda na kushuka. Dimba la Benjamin Mkapa, tutajua lipi itakwenda kujiri baada ya dakika 90.
Mungu wa Muhammad, Mungu wa Ibrahimu,
Asalamu alaykum.
Yaani umeweka hela, ameshindwa kuweka huyu mtu wa kuahidi ahidi.
Mungu wa Daudi.
Ameshindwa kuahidi huyu.
Huyu mtu wa kuahidi ahidi na kuwapia kila siku ameshindwa kuweka wewe.
Mimi naomba tumsikie Mikoi kwa sababu Brother Mikoi ametulia kimya muda
Yaani umejichanganya.
Ulikuwa unalia watoto wanaisha vuruga.
mrefu.